Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Milioni kama 200 na kitu ambayo ilikuwa ni fedha pamoja na kulipa fidia ile eneo ambalo halmashauri ipo kule. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipata mkopo wa milioni 450 tukaweza kupima eneo la Saza ambako ni karibu hapa na eneo la ambako tumejenga halmashauri, lakini pia na eneo la Kaloleni ambako yote ipo katika mji wetu wa Mkwajuni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulijiongeza zaidi kwa sababu ile milioni 450 iliisha, lakini tulipima lile eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo tulikubaliana na wale watu wanatakiwa waendelee kulipwa fidia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka huu tulitenga milioni 70 na eneo la Saza tumemaliza. Eneo ambalo sasa hivi tumetenga milioni 40 ni kwa ajili ya Kaloleni. Baada ya hapo tutakuwa
Ambayo bilioni 40 ndio mtakuwa mmemaliza hilo eneo
tumemaliza Kaloleni pamoja na Saza.
na Msaza. Ehe.
Lakini mpango wa halmashauri mwaka wa fedha huu nani ujao milioni 40.
Hiyo ni kwa mwaka wa fedha huu au ujao?
Mwaka huu hapa tulitenga milioni 70 kwa ajili ya Saza. Na kwa nini tulipa kipaumbele Saza? Kwa sababu ni eneo ambalo linakuwa sana. Sasa isije kapanda ile gharama. Lakini kwa eneo la huku ilikuwa ni milioni 40 kwenye eneo la shamba. Kwa hiyo tukimaliza, kipaumbele cha halmashauri ni Mwambani ambao ni eneo linaloelekea kule Iseche. Kwa hiyo sasa hilo tutaenda kutenga kwa bajeti inayofuata nyingine 26 27.
Haya, madeni ya watumishi na wazabuni
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2024 25 na 25 26 ambao ni mwaka wa fedha tunaoendelea nao, tulifunga na deni la watumishi la bilioni 1.
hamjafunga bado mwaka huu wa fedha.
Yaani tulianza na deni la bilioni 1 ambalo la watumishi, ambao katika deni hilo kuna deni ambalo la malimbikizo ambao ni milioni 800. Lakini pia kulikuwa na milioni 257 ambako ndio tulikuwa tunaenda kufunga hiyo bilioni 1. Sasa malipo mpaka mwezi Disemba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa Songwe, ajenda kuu ya kikao chetu cha kamati ya fedha ni madeni ya wazabuni na watumishi, na wanaisimamia kweli kweli. Kwa mpaka Disemba malipo yaliyoweza kufanyika, kwanza kwa haya malimbikizo imelipwa milioni 167 na kubaki milioni 600
Malimbikizo yapi? Ya mshahara au ya kawaida?
ya mishahara imelipwa milioni 167, imebaki milioni 641.
Imelipwa milioni 100. Okay.
Lakini kwenye eneo la watumishi ambao sasa tunalipa kwa mapato yetu ya ndani kwa idara zote, tumelipa jumla ya, tumebakiza milioni 70.
Mnadaiwa shilingi ngapi? Mnadaiwa shilingi ngapi?
Tunadaiwa milioni 70 mpaka sasa, mpaka Disemba.
Ehe, kwenye bajeti ijayo
Lakini mwezi Januari na ni mwezi Februari tumepokea fedha kutoka serikali kuu, tunaishukuru, milioni 32 na tunalipa milioni 36 na imeshaanza mchakato. Tuseme ni kwangu tukuja sasa kwa mkuu.
hiyo ya mishahara au ya nini?
Hiyo ni ya kawaida katika ile milioni 70. Kwa hiyo tukichukua 70 tukatoa ile 36, sasa itakuwa kwa imebaki ndio ambayo tutaitengia kwa bajeti ijayo.
Mtaitengea lini? Na leo ndio tunapitisha bajeti.
Tumeshatenga mkuu.
Mmetenga shilingi ngapi?
Ndio nilikuwa nakuja huko. Ni kwamba bado sijamaliza kwa wazabuni pale, afu ndo nije sasa kwenye bajeti.
Maliza kwanza ya watumishi afu ndio twende ya wazabuni.
Okay, sawa. Kwa hiyo kwa mwaka 2026 25 26 tumetenga fedha milioni 40 kwa ajili ya watumishi. Sasa tumeitenga kwa namna gani? Ni kwamba kuna walimu ambao tumefanya msawazo, ambako elimu sekondari tumetengea milioni 18, lakini msingi tumetenga milioni 25. Lakini wale tulikaa nao na kukubaliana nao kwamba tutawalipa kwa mwaka wa fedha ujao. Kwa hiyo tuliwahamisha kwa sababu ya mahitaji hasa kwa shule zile ambazo zimeanza mpya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka huu
Deni lile kuna milioni 70, mmelipa milioni 36, inabakia pale hela. Mmefanyaje?
ndio milioni 40 ambayo tumetenga.
40 ni msawazisho, yote inaenda.
Hapana. Yaani kuna milioni 40 alafu kuna 18 25 kwenda, yaani milioni 40 ni nje ya 40.
18 na 25 ni nje ya 40. Hapo sawa.
Ndio. Kwa sababu wale sekondari huwa tunazipeleka kwenye elimu sekondari, lakini utawala umetenga 40.
Twende kwenye madeni ya wazabuni. Twende wazabuni.
Wazabuni tumeanza,
Kwani msawazisho nyinyi hampati hela ya P4R?
hapana siku hizi, na mpaka sasa tunadaiwa milioni 87.7.
Ehe.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madeni ya milioni 50 na kitu, sikumbuki vizuri figure ni 50, ni kwamba kuna kituo cha afya Ngwala pamoja na kituo cha afya nchini Kenya. Mpaka sasa tumeshapeleka Ngwala milioni 30 na milioni 40 kwa kituo cha afya Kenya. Kwa hiyo yale madeni ya Kenya na Ngwala tunaenda kuyafuta yote. Kwa hiyo tuseme kwamba tutaenda kubaki na milioni 30, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye bajeti endelea nayo tuna milioni 25.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwa sisi kwenye eneo la wazabuni tunaenda kufunga ukurasa kwa mwaka huu wa fedha.
Kwenye mwaka huu wa fedha.
Ndio Mheshimiwa Mkuu.
Mpigieni makofi bwana. Kwa CAG nitakutana na hiyo kitu, sawa? Kwa hiyo hayo maneno yako yalivyo mazuri na Lasi anachochea, vizuri sana.
Ndio.
Lasi, ole wenu nikutane kwenye CAG report.
Lakini mkuu wa mkoa, nilikuwa na ushauri labda kwa wenzangu kwenye eneo la kulipa madeni ya watumishi.
Ehe.
Madeni ya watumishi, cha kwanza kabisa sisi kama Songwe tuliwapa kipaumbele mwaka 2023/24 kulipa wastaafu wote wa nyuma. Na mpaka sasa mtu akistaafu wa kwanza tunamlipa mstaafu.
Nataka kila kikao cha kamati ya fedha watuletee orodha ya wadai, kiasi wanachodai, kiasi kila mwezi lazima walete hiyo taarifa.
Safi sana.
Na kama ikionekana kuna mkuu wa idara kwenye idara yake anadaiwa, deni lake linaendelea kuripotiwa, halilipwi, tunamuondoa. Na kuna siku mimi nimewaita wafanyabiashara, yuko mtu mmoja pale mzabuni wetu pale anaitwa Luenga, mheshimiwa mbunge namfahamu.
Safi sana.
Alikuwa anadai milioni 78, nilitaka kulia mimi kwenye kikao. Nikasema wewe mhasibu, tulikuwa na mhasibu mmoja anaitwa Oscar. Ingelikuwa hii biashara ni ya kwako, alafu umekopesha taasisi milioni 78, si ungefunga? Kwa hiyo nilimuita yule bwana, mimi nikakaa naye pale ofisini siku tatu mfululizo nazo kwenda pale ofisini. Akija namuita mhasibu, nasema tunaye mzabuni hapa. Mpaka walimlipa milioni 78. Kwa hiyo sisi tumejiwekea ni ajenda ya kudumu.
Hivi sina hata 20,000 mwenye tu ya watu pale. Safi sana. Hayo ndio mambo, kanywe supu tunavyotaka kutendewa. Iwe ndio principle yetu. Usikae kwenye ofisi ukafikiri wewe ndio malaika kwenye ofisi hiyo. Mungu anatulipa hapa hapa duniani. Yaani usije ukafikiria ukipata ukubwa wewe ndio mwarobaini na umemaliza mambo. Hata siku moja. Lazima tujue kwenye maisha yetu kila akiba tunayoiweka, kila unaloliweka, unapotekeleza jambo, unaweka akiba yako ya kesho. Ukitekeleza vibaya ndio akiba yako mbaya. Ukitekeleza vizuri ndio akiba yako nzuri. Sisi wote tumeumbwa kwa mwili huu wa nyama tu. Hamna mtu aliyeumbwa maalum hapa. Wote tunaumwa njaa sawa. Hamna hata uwe mkubwa namna gani, njaa ni ile ile. Usipotenda haki kwa mwenzio, jua Mwenyezi Mungu atakutengenezea mazingira ya ile haki kurudi kwako. Tujenge akiba nzuri. Mnanielewa jamani? Tujenge akiba nzuri. Akiba mbovu ni laana ambayo ina mateso kwetu wenyewe.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.